Saidi Ramadhani ndo mpinzani katika main card ambayo inakwenda kutokea kesho ndani ya Manyara. Mambo vipi kaka?
Safi, inakuwaje kaka?
Safi, umejiandaje juu ya pambano lako hili kesho?
Kila mtu atapenda uchezaji wangu. Mimi sipigani, mimi nacheza. Saidi Ramadhani majibu atapata ulingoni.
Unawakilisha pande gani?
Mimi nawakilisha TMK, maeneo ya Temeke, maandishi matatu.
Pambano lako hili lilikuwa ni supporting, lakini umepandishwa mpaka kuja kuwa main card. Unaizungumziaje hii?
Wanaelewa kazi na ndio maana wamepandisha. Naizungumzia vizuri tu na sina maongezi mengi kutokana na game hii, ni michezo na hichi kitu nakipenda na mimi nataka nikifanye hichi kitu kila mtu aone kama alivyonipandisha. Nikiwa
Unapigana katika uzito wa kilo ngapi?
54.
Umepita amacha?
Nimepitia macha. Nimecheza Openship, nimecheza klabu bingwa ya taifa.
Matokeo yalikuwa vipi amacha?
Ni mazuri tu, nimerudi na medali ya bronze. Ya macha nilipoteza mashindano ya nchi. Toka hapo nikawa nipo nyumbani tunajiandaa na mechi, ndo nakutana na mechi kama hizi. Kwa hiyo hii mechi ni nzuri na nitawafurahisha watu ambao wanategemea mchezo wangu mimi ni mzuri.
Watu watemeke.
Na watu wa Temeke.
Mapambano yako tangu umeingia katika professional boxing ni la ngapi hili ambalo unakwenda kupigana kesho?
Ni mapambano mengi tu ambayo mengine kidogo nimepoteza katika kumbukumbu yangu, lakini mazungumzo mengi angependa azungumze kocha yangu kutokana na mimi mwenyewe nilikuwa nahitaji niende muda wa kupumzika. Nikiongea sana na maana ya mashindano mimi yatanishinda.
Shukran. Huyu ndo bwana kocha. Mambo vipi kocha?
Safi tu, vipi kiongozi?
Safi, wakuitwa nani?
Naitwa Ramadhani Saidi.
Umemwandaje kijana wako katika pambano la kesho?
Kijana wangu mimi nimemwandaa vizuri kutokana ni mzoefu na vitu hivi, na imani ataonyesha mashabiki wake kuwa ni kitu gani ambacho amekifuata.
Pambano lake hili ni la ngapi katika professional boxing?
Hili ni pambano lake la 7.
Matokeo?
Matokeo ana sare 2 na ameshinda 3 na amepigwa kadhaa.
Shukran sana. Tunashukuru sana. Karibuni sana Mgawe TV. Bwana, tunaomba uage mashabiki zako, uahidi kitu kikubwa kwa ajili yao kesho hiyo.
Bwana, mashabiki wangu nawapa kauli, nikikunasa na mtakubali.
Hiyo ndio kauli yetu.
Hiyo ndo
Bondia gani la kizushi, bondia gani ambaye utakuwa unamhitaji sasa baada ya huyu kukutana naye kesho?
baada ya kumaliza mashindano nitatamka nani namhitaji.
Shukran. Karibuni sana Mgawe TV. One love. Eh bwana.